Polisi mkoani Kagera wanaendelea kufanya uchunguzi wa tukio la vifo vya watu watatu na familia moja ambalo limetokea katika kijiji cha Mayondwe wilayani Muleba mkoani humo, chanzo kikidaiwa kuwa ni imani za kidini. RPC wa Kagera Revocatus Malimi amewataja waliopoteza maisha kuwa ni Editha Martini mwenye umri wa miaka 48, Sawia Sudi mwenye umri wa miaka 25 na watatu ambaye ndiye mtuhumiwa na mhusika mkuu wa vifo vyote Sudi Mwamadi mwenye umri wa miaka 49, ambaye baada ya kufanya mauaji ya mke wake Editha na mtoto wake Sawia, na yeye alijinyonga juu ya mti kwa kutumia shuka. RPC Malimi amesema uchunguzi wa awali umebaini kwamba chanzo cha tukio hilo ni ugomvi wa kifamilia uliosababishwa na uamuzi wa mke na binti yake ambao mwanzo walikuwa Waislamu lakini wakaamua kubadili dini na kuwa Wakristo, jambo lililopingwa na mtuhumiwa na kusababisha kuwepo kwa ugomvi wa mara kwa mara mpaka kufikia hatua ya kuwaua mke na mtoto wake kwa kuwakata na panga kisha na yeye kujinyonga. Hii ni moja tu kati ya habari ambazo ni matukio ya kutisha ambayo yanazidi kuendelea kwa hapa Tanzania, lakini pia tukiona ni jinsi gani ambavyo udini umezidi kushikilia nchi yetu. Hiyo ni taarifa kutoka mkoani Kagera ambapo RPC wa Kagera Revocatus amethibitisha kwa mauaji hayo na sababu ikipelekea kuwa ni dini. Mimi ni mwanahabari wako Anita Naeli. Hakikisha unatufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, lakini pia unafanya kusubscribe channel yetu ya YouTube na kuzidi kuhabarika zaidi.
Mikosi wameshajipanga vizuri kuhakikisha kwamba ibada hizo zinashirikiwa vizuri katika maeneo yao, na polisi makao makuu imeshawapa maelekezo na mikakati ambayo wataitumia katika mazingira yao na pia katika mikakati waliojipangia na kamati zao za ulinzi na usalama. Tuna imani kama kila mwananchi atazingatia na kufuata sheria na kujiepusha na vishawishi vya kufanya vitendo vya kiuhalifu, ibada za Pasaka zitamalizika salama, tukizingatia kuwa bado tupo katika kipindi cha maombolezo na hatutegemei zile sherehe na shamra shamra tulizozoea kipindi cha miaka ya nyuma kuwepo katika kipindi hiki. Asanteni sana.